Ikiwa imesalia masaa kadhaa ili kutamatika kwa shughuli za kampeni na kuruhusu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho siku ya Novemba 27, leo hii mkuu wa wilaya Babati Emmanuela Kaganda amezungumza na waandishi wa habari na kueleza hali ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Babati ambako ni makao makuu ya mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Emmanuela Kaganda amesema hali ya ulinzi imeimarishwa kwani askari wapo katika maeneo ya vituo vya kupigia kura, hivyo na kuwasihi wananchi kujitokeza kwa wingi kwa kuwa hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa.
Kama tunavyojua, tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na sisi kwenye wilaya yetu hii ya Babati tunaendelea na maandalizi. Maandalizi mengine ya vifaa na vituo vya kupigia kura yamekamilika. Timu zote za maandalizi sasa hivi ziko bizi kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa, na kesho saa 2 vituo vyetu vyote vinafunguliwa kwa wakati ili wananchi waweze kupiga kura kwa wakati. Na sambamba na maandalizi mengine, swala la usalama pia tumelipa kipaumbele, na leo tuko kwenye viwanja hivi vya Field Force hapa Babati kwa ajili ya kukagua utimamu lakini pia utayari wa askari wetu ambao watasimamia zoezi hili. Vikosi kama mnavyoona, tuna askari wengi wengi wa kutosha. Kila mahala kutakuwa na usalama wa kutosha kwenye vituo, lakini pia tutakuwa na askari wa patrol. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi kabisa na swala la kiusalama, kila mmoja atakuwa salama. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwa siku ya kesho ameiweka ni siku ambayo ni maalum kwa ajili ya uchaguzi tu. Hakutakuwa na kazi, hakutakuwa na mwingiliano wowote wa majukumu mengine. Kesho sisi ni uchaguzi pekee. Lakini vyama ambavyo vimeshiriki uchaguzi sisi kwetu ni vyama 9 ndani ya wilaya yetu ya Babati. Kama mnavyojua nchi nzima vyama ambavyo vimesajiliwa ni 19, lakini sisi kwetu tuna vyama 9 ambavyo vimeweza kushiriki kwenye uchaguzi huu.
Mimi kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Ernesta Mwambinga na ni mkuu wa polisi wilaya ya Babati. Kwenye swala la usalama, sisi kama wilaya ya Babati tumejipanga vizuri. Tumehakikisha kwamba katika kila kituo ambako kutakuwa na zoezi la uchaguzi linaendelea, basi pale panakuwa na askari, lakini vile vile tumeimarisha doria zetu kila maeneo yote ya kata tumeimarisha doria. Wananchi tujitahidi tu pale unapoona kuna kitu chochote ambacho kinatokea si sawa, basi tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa kwenye vituo vyetu vya polisi ambavyo viko jirani kwenye maeneo yetu. Tutoe taarifa za mapema ili hatua zichukuliwe mapema. Wanasiasa mi naamini kwamba wote wamejiandaa kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo mimi nawakumbusha tu kwamba ushindani wa kistaarabu ndo kanuni ya nchi yetu. Nchi yetu ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo naamini kwamba wanasiasa wote wamejiandaa vyema na wawe tayari, wale watakaotangazwa kuwa washindi basi wayapokee matokeo hayo ili sasa tuendelee mbele na shughuli zingine za maendeleo.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.